Tuko na afisa habari wa KMC Kino Boys kutokea hapa KMC Complex, na leo ni siku ya Media Day ya timu ya KMC. Tupo na Khalid Chukuchuku bwana ambaye tunazungumza naye. Mambo vipi?
Fresh.
Kama kawa.
Mimi waga nafurahi sana kuona vijana kutokea Morogoro wanaipeperusha vizuri bendera, ukiwepo na wewe Isaya Dede, chumvi ya mawe, chuma kabisa.
Ndio mjomba. Watu wasiofahamu bwana, mimi nataka uniambie ulikosea wapi Chukuchuku mpaka hujatimiza ndoto zako za kuwa mchezaji, kwa sababu wewe ni moja kati ya vijana ambao una vipaji lakini ukapotelea huko, sio uzinzi.
Mzee. Unajua mimi ni moja ya vijana ambao alhamdulillah nimefanikiwa kufika university na ni moja ya vijana ambao tunashikilia degree. Mimi ni degree holder. Sawa sawa. Nilipofika form 3 babangu alinipa option ngumu kweli kweli. Akaniambia hapa option ni hizi mbili. Uchague kucheza mpira, mimi niendelee, mimi nisiwe babako, au uende shule mimi niwe babako. Kwa nikachagua kuwa baba yangu na kuendelea kusoma. Kwa bahati nzuri nikaachana na mpira, lakini nilikuwa naendelea kuupenda mpira, hasa kuongelea, kufanya kila kitu. Mwisho wa siku nikiwa niko shule huko nikawa kapteni kwenye shule nyingi nilizokuwa nasoma, nikawa waziri wa michezo kwenye shule nyingi ambazo nimesoma mpaka chuo kikuu. Na baadaye nikaingia kwenye media kama mchambuzi, na sasa hivi unaiongelea KMC, unamwongelea Khalid Chukuchuku. Kwa hiyo bado naishi kwenye kitu ambacho nilikuwa nakipenda cha maana yake ni football.
Unajisikiaje kuisemea timu ya mjini? Manake kuwa na timu unasemea manispaa Kinondoni tuseme timu yake ni kitu kikubwa, timu ambayo ipo katikati ya mji kabisa.
Kwanza ni heshima kubwa. Siku ambayo nilipata nafasi ya kupewa hili jukumu nikasema wow, hii sio mipango yangu, hii ni mipango ya Mungu, kwa sababu kuisemea timu ni miongoni mwa vijana ambao wamepata nafasi. Kwanza unakuwa kutengeneza CV, lakini ukianza kutengeneza CV mwenyewe unakuwa kwenye career, watu wanakufahamu. Mwisho wa siku maisha yanaenda, ugali nyumbani unapatikana. Ni jambo jema. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunaendelea kupush, kuendelea kuhakikisha tunaufanyia kazi mpira wetu, kwa sababu malengo ya mimi kuingia kwenye industry ni kuhakikisha mpira wetu miguu unakuwa siku baada ya siku.
Bwana, kesho kutwa mnacheza na Young Africans wananchi, lakini mkiwa hapa katika hili dimba hili, maanake sasa hivi kuna mwenye nyumba na wapangaji. Sasa wapangaji pia nao wanautendea haki uwanja huu wanapokuwa wanacheza michezo yao hapa nyumbani, na wewe pia unautendea haki unapokuwa hapo. Kwa hiyo kesho kutwa mnakutana na mpangaji mmoja. Kitu gani ambacho katika mchezo huu utakitumia kufanya kama KMC ili kuonyesha kwamba hapa mna hatimiliki napo?
Kwanza tunawa guarantee mchezo hautakuwa mrahisi. Mchezo utakuwa very tough. Ukirejea kwenye ule mchezo wa kwanza dhidi ya Yanga pale Azam Complex, kile ambacho tulikifanya siku hiyo tunatamani tukifanye mara nyingi zaidi kwenye mchezo wa nyumbani, kwa sababu tuko nyumbani kikanuni, lakini tuko nyumbani kwa maana sisi ni owner wa uwanja wa KMC Complex. Kwa hiyo tunataka tuwaonyeshe wapangaji wetu kwamba sisi tuko nyumbani na tunataka kuwaonyesha Watanzania kitu gani ambacho tuna. Mchezo utakuwa mrahisi. Kwanza watu wanatakiwa wajue sisi hatuogopi Yanga hata kidogo. Hatuogopi Yanga hata kidogo, ila tunawaheshimu Yanga kulingana na kikosi chao, technical bench yao. Lazima tuingie kwenye huo mchezo tukiwa na respect kubwa. Hakuna kuogopa. Kila timu inaingia na wachezaji 11, wachezaji 22 wanakuwa ndani ya 48 ndani ya uwanja. Ile timu ambayo itakuwa imejiandaa vizuri, commitment ndani ya uwanja ndio itapata matokeo. Tunajitahidi kufanya vitu vyote kwa usahihi kwenye hiyo mechi kwa ajili ya kuhakikisha tunapata matokeo. Na inawezekana kabisa sisi kupata alama tatu, kwa sababu hatutakuwa timu ya kwanza kuwafunga Yanga wala hatutakuwa timu ya mwisho kuifunga Yanga. Hatuogopi Yanga, tunawaheshimu na tunakwenda katika huo mchezo kupambana na kupata alama dhidi yao.
Quality ambayo wakivutwa shati wakiangusha alama mbili, lakini mnaenda kukutana na nyinyi mnaweza kwenda kubato nao kuhakikisha kwamba sasa mnapata alama tatu, au target yenu na nyinyi hata pia kupata walau alama moja?
Sisi malengo yetu ni kupata alama tatu, kwa sababu tuko na alama 22, tukipata alama tatu tutakuwa na alama 25, tutakuwa tumejisogeza kuelekea kwenye zile timu ambazo zipo katika nafasi nzuri. Kwa hiyo tutaendelea kupush kupata hizi alama tatu. Lengo letu ni kumaliza katika nafasi nzuri. Sasa huwezi kumaliza katika nafasi nzuri kama utashindwa kuzifunga timu ambazo zipo katika listi ya kuwania kumaliza katika nafasi nzuri ikiwepo Yanga. Hakuna kitu kizuri kama kucheza dhidi ya Yanga na kuwafunga. Kuna karaha unakapata kupata alama tatu dhidi yao.
Watu wanasema bwana, tukimwangalia Chukuchuku bwana, ukiacha sasa uprofessional kwa maana sehemu yako ya kazi, lakini wewe ni fan wa Yanga. Kwanza ni kweli, lakini pia unakocheza na Yanga au Yanga inakotokea inapoteza, ni kweli wanasema unaumia, yani hata ile ya chooni ile.
Mimi si mshabiki wa Yanga.
Mshabiki wa timu gani ukitoa kazi KMC?
Mimi ni afisa wa mpira wa miguu, nafanya kazi kwenye club. Sasa nitakuwa muongo nikisema mshabiki wa Yanga wakati nafanya kazi kwenye mpira wa miguu. Mimi ni mshabiki namba 1 wa KMC Football Club.
Lakini ukizaliwa hapa Bongo si lazima utakuwepo.
Bahati mbaya sijazaliwa Bongo.
Shukrani mwana.
Nashukuru sana.
Umezaliwa South Africa.
Nimezaliwa South Africa, Joburg.
Wakivutwa shati wakiangusha alama mbili, lakini mnaenda kukutana na nyinyi. Mnaweza kwenda kubato nao kuhakikisha kwamba sasa mnapata alama tatu au target yenu na nyinyi hata pia kupata walau alama moja?
Sisi malengo yetu ni kupata alama tatu, kwa sababu tuko na alama 22, tukipata alama tatu tutakuwa na alama 25, tutakuwa tumejisogeza kuelekea kwenye zile timu ambazo zipo katika nafasi nzuri. Kwa hiyo tutaendelea kupush kupata hizi alama tatu. Lengo letu ni kumaliza katika nafasi nzuri. Sasa huwezi kumaliza katika nafasi nzuri kama utashindwa kuzifunga timu ambazo zipo katika listi ya kuwania kumaliza katika nafasi nzuri ikiwepo Yanga. Hakuna kitu kizuri kama kucheza dhidi ya Yanga na kuwafunga. Kuna karaha unakapata kupata alama tatu dhidi yao.
Watu wanasema bwana, tukimwangalia Chukuchuku bwana, ukiacha sasa uprofessional kwa maana sehemu yako ya kazi, lakini wewe ni fan wa Yanga. Kwanza ni kweli, lakini pia unakocheza na Yanga au Yanga inakotokea inapoteza, ni kweli wanasema unaumia, yani hata ile ya chooni ile.
Mimi si mshabiki wa Yanga.
Mshabiki wa timu gani ukitoa kazi KMC?
Mimi ni afisa wa mpira wa miguu, nafanya kazi kwenye club. Sasa nitakuwa muongo nikisema mshabiki wa Yanga wakati nafanya kazi kwenye mpira wa miguu. Mimi ni mshabiki namba 1 wa KMC Football Club.
Lakini ukizaliwa hapa Bongo si lazima utakuwepo.
Bahati mbaya sijazaliwa Bongo.
Shukrani mwana.
Nashukuru sana.
Umezaliwa South Africa.
Nimezaliwa South Africa, Joburg.
Wakivutwa shati wakiangusha alama mbili, lakini mnaenda kukutana na nyinyi. Mnaweza kwenda kubato nao kuhakikisha kwamba sasa mnapata alama tatu au target yenu na nyinyi hata pia kupata walau alama moja?
Sisi malengo yetu ni kupata alama tatu, kwa sababu tuko na alama 22, tukipata alama tatu tutakuwa na alama 25, tutakuwa tumejisogeza kuelekea kwenye zile timu ambazo zipo katika nafasi nzuri. Kwa hiyo tutaendelea kupush kupata hizi alama tatu. Lengo letu ni kumaliza katika nafasi nzuri. Sasa huwezi kumaliza katika nafasi nzuri kama utashindwa kuzifunga timu ambazo zipo katika listi ya kuwania kumaliza katika nafasi nzuri ikiwepo Yanga. Hakuna kitu kizuri kama kucheza dhidi ya Yanga na kuwafunga. Kuna karaha unakapata kupata alama tatu dhidi yao.
Watu wanasema bwana, tukimwangalia Chukuchuku bwana, ukiacha sasa uprofessional kwa maana sehemu yako ya kazi, lakini wewe ni fan wa Yanga. Kwanza ni kweli, lakini pia unakocheza na Yanga au Yanga inakotokea inapoteza, ni kweli wanasema unaumia, yani hata ile ya chooni ile.
Mimi si mshabiki wa Yanga.
Mshabiki wa timu gani ukitoa kazi KMC?
Mimi ni afisa wa mpira wa miguu, nafanya kazi kwenye club. Sasa nitakuwa muongo nikisema mshabiki wa Yanga wakati nafanya kazi kwenye mpira wa miguu. Mimi ni mshabiki namba 1 wa KMC Football Club.
Lakini ukizaliwa hapa Bongo si lazima utakuwepo.
Bahati mbaya sijazaliwa Bongo.
Shukrani mwana.
Nashukuru sana.
Umezaliwa South Africa.
Nimezaliwa South Africa, Joburg.